Yangu tena, dua zote zinajibiwa, ile ile ya kwako pia imejibiwa, isipokuwa dua kwa kumalizia hotuba yangu inajibiwa kwa njia kuu tatu. Hebu isikilizie hii njia kidogo. Mwenyezi Mungu ameahidi kwa izza yake na utukufu wake, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu, ukiomba akhera atakupa na ziada, hata kile ambacho hujaomba atakupa. Na ukiomba akhera usiombe mambo madogo. Mtume asema mkimwomba Mungu pepo, isaluhu firdaus, ombeni pepo ya Firdaus, pepo ya ukazi, pepo ya mitume. Kwa hiyo ukiomba chochote kuhusu akhera anakupa na ziada. Lakini mkiomba chochote kuhusiana na dunia yenu, so hii dunia ina hadaa nyingi, anasema kwanza atapima maslahi yenu. Na Mwenyezi Mungu namuomba asitupe tu, kwanza apime maslahi yetu. Kuna baadhi ya watu Mungu hawapi kwa sababu akiwapa wallahi ndo wazinzi wa kesho, akiwapa ndo mafisadi wa kesho, akiwapa msikitini huwapati tena maisha. Sasa Mwenyezi Mungu utakapomuomba lazima akupe, isipokuwa sasa kukupa kwake kupo kama kufuatavyo. Akitaka kukupa anatizama usalama wa akhera yako. Akiona una makosa na wewe ni wa kuchomwa, anapima maslahi yako. Huyu kuliko nimpe, kwanza nimuondoshee ghadhabu zangu. Ina maana gani nimpe astareheke afu kesho nije kumchoma? Kwa sababu Mtume anasema yule mtu ambaye atapewa kila kitu cha kidunia hana jekejeke wala kutamani, akichukuliwa baadaye akiingizwa motoni sekunde moja tu kisha akatolewa, anaulizwa, ishawahi kupita raha yoyote we katika dunia? Ushawahi kupata pesa? Atasema, ya Rabbi, sijawahi kupata raha maisha, nitokea kuzaliwa mateso mpaka leo motoni. Yani sekunde moja ya motoni ishamsahaulisha neema zote hizi. Kwa hiyo ukiomba kwanza anamaliza balaa zako hizi. Ukiendelea kuomba anazidi kumaliza zile balaa. Mwisho utaomba zile balaa zitaisha. Zikishaisha zile balaa unaomba tena, anataka kupurulia, anaangalia kadari ulizokadiriwa. Umekadiriwa wewe ugongwe na bodaboda ukatike mguu, lakini usife. Hii ni dhiki kubwa sana. Amekadiria wewe utakuwa mwanaume sahihi, lakini siku tu ghafla utajikuta si mwanaume wa sawa sawa, utadaiwa talaka. Sasa Mungu kabla hajaujaza mfuko anakuondoshea haya mabalaa. We uoni, we unalawama tu. Tumeambiwa na mashehe Ramadhani dua zinakubalika, mimi sioni, naomba sana hizo sala za Mtume usiku na kesha nazo. Umeomba we sana wewe umeomba wewe. Mtu anajifungia ndani ya chumba wiki nzima, mwezi mzima anaomba. Yaani siri ya kupewa uzidishe mpaka useme nina imani hapa juu kule kushakaa sawa sawa. Si sisi tu, wallahi maswahaba ilianza hivyo hivyo mpaka wakatingishika Mtume, walladhina amanu ma, Mtume na waumini wanahoji mata nasrullah. Yani sahaba kaenda kwa Mtume katika vita vya Handak, amefunga jiwe tumboni kwa njaa, anapepesuka, ambia haya mata nasrullah, hiyo nusra ya Mungu tumeambia inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, eti watanusuriwa mitume na walioamini. Iko wapi nusra? Tunakufa na njaa ya Rasulullah. Mtume naye anafunua tumbo lake, yeye kafunga mawe mawili, yani njaa yake kali zaidi kuliko sahaba. Asema ala inna nasrullahi karib, nusra inakuja. Abu Huraira anasema alikuwa akidondoka chini, yani kama mtu wa kifafa, usra, watu wanamwekea mguu. Yani mtu wa kifafa ukimwekea mguu shingoni, ile harufu ya miguu yako anaamka anapata nafuu. Basi watu wanamkanyaga, ndio tiba ya zamani, wanajua kifafa. Sahaba Mtume ana kifafa, ambia wallahi haikuwa kifafa, njaa. Haya siku mbili tatu ajala. Wakaambiwa zidisheni. Maslahi yao ya akhera ilivyokaa sawa, Mwenyezi Mungu fataha lahum barakatin minas sama. Hapo Mwenyezi Mungu akaanza kuwamiminia baraka za mbinguni. Wanafanya mchezo nini? Mpaka wale mabinti wa kifalme wakawa mahausigeli wao. Abu Huraira yuko mezani anakula, anafuta mikono na kitambaa cha hariri, analia machozi, anasema kufunguliwa gani huku?
Isije ikawa ndio tunalipwa hapa hapa, huko hakuna kitu. Ambia huko kushakamilika. Hizo ni baraka tu hizi. Hivi unaamini kuna kipindi inafikia Mungu anaanza kukufungulia? Wallahi mpaka ukiokota hata matakataka unapata pesa. Kila unalolifanya mambo yanakuwa tiki tu. Wanasema hujakomaa sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiona akhira huna balaa na mitihani aliyokukadiria hapa umeiondosha kwa dua, kwa sababu la yaruddu alqadar illa bidua, kadari siku zote zinarudishwa na dua. Sasa ukiondosha hii mitihani huna, unamuomba Mungu. Sasa anataka kuondosha balaa zako mbinguni, akuta zishaondoka. Anataka kukuondolea mitihani na kesi zako, anakuta huna. Kilichobakia nini? Ni kupewa tu. Ndio pale utakuta rakaa mbili zako zina thamani. Unasema wapo watu sijawahi hata siku moja kumwomba Mungu asinipe. Yani wewe ndio unaanza kuingia kwenye yale mafungu ya dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukisoma mara 110, basi lolote uloomba ndani ya masaa 12 lazima upewe, unaliona unapewa. Na ukimwombea mtu anapewa, kwa sababu wewe tayari ushavuka hiyo linki, una martaba ya hali ya juu. Anayemsalia Mtume mara 100 kwa siku ataondoshewa shida 10. Wallahi unafanya kuzihesabu hii na hii na hii na hii na hii zimeondoka. Yani unaingia kwenye ahadi kwa sababu umekwenda na target. Wewe umemshiba Allah vizuri, imani inaokoa. Sasa hizi dua hizi kuomba zina mlolongo wake, na hizi dua kuna kipindi ukiomba lazima uwe unaelewa Muislamu, uwe unaelewa. Si kwamba haya tunayoyafanya kila siku yanaenda mbinguni. Kakwambia nani? Hizi sala zote hizi za wiki nzima zote muallaqun baina sama, zimetundikwa hapo, zinapanda siku moja tu. Unajua siku gani? Alhamis. Alhamis Mtume anapenda kufunga, akaulizwa kwa nini siku ya Alhamisi unafunga? Ambia kwa sababu ni yaumun tu'radhu amalul ibad, matendo, dua, sadaka za watu siku ya Alhamisi ndo yuftah abwaba sama, zinafunguliwa. Sasa na mimi nasindikiza na somo nitajike, kumbe leo amefunga. Kwa hiyo anayeomba Alhamisi dua yake ipo karibu, lakini sasa kuna matatizo mengine hayasubiri Alhamisi. Wewe una kesi yenyewe Jumatano, Alhamisi bado. Sasa nataka haraka haraka hizi ripoti zijibiwe. Fihi nafahat, ndo kuna ile mida sasa ya ofa baada ya sala ya faradhi. Ukiomba dua pale haisubiri Alhamisi, moja kwa moja inatoboa. Kati ya adhana na iqama, ukiomba dua pale pale moja kwa moja inatoboa. Siku ikinyesha mvua, kila tone moja linashuka na malaika, ukiomba dua pale pale inatoboa. Lakini kipindi kama hiki cha Rajab, ukiomba mamia ya dua hayasubiri, yanakwenda, na dua yake inakuwa si dua kama ya miezi ya kawaida. Sasa imeingia hii Rajab, tuvune Waislamu, tuondoshe matatizo yetu, tunamuomba Mungu atakabali dua zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Waislamu, hakuna kutawilisha tena katika njia za kuomba dua. Fanya mambo haya matano tu, tuwe tumeifunga hutuba yetu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu yale unayoyapenda kwa nafsi yako. Binafsi nayapenda mambo haya na ninayaona yamenipeleka ukurasa mwingine kabisa. Kwanza, kuna baadhi ya dhambi ambazo ukifanya adhkari hizi zinaondoka kwa sekunde. Dhambi ndo zinazotuchelewesha, na sisi nasema ni binadamu, lazima tukosee. Huwezi moja kwa moja kujichunga na dhambi, unajikuta tu ushateleza. Sasa kuna baadhi ya vitu vinaunguza dhambi kwa haraka. Fanya istighfari za aina nne hizi.
Ukiamka asubuhi, istighfari ya mwanzo sema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesoma adhkari hii kwanza anapewa ulinzi na shetani siku nzima. Atakayefanya adhkari hii hata ana dhambi za kujaza bahari. Yani nasema hivi, kasema Mtume katika hadithi sahihi, ukiisoma hii sema sina dhambi. Maana kuna mtu bado hajiamini. Kuna mambo mawili, kuna khaufun wa rajaa. Yote Muislamu ni mpango wa imani, lazima uwe hivyo. Kuna kipindi lazima uwe na hofu na Mungu, lakini kuna kipindi itakiwa uwe na matumaini. Ujipige kifua mbele, mimi msafi, Mungu kanisamee. Sasa zishakuja hizi bado, she na wasiwasi, si ushasoma? Ya pili, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Hii ukiisoma hii, kwanza Allah anaipenda. Pili, inajaza mizani yako uzito mkubwa. Tatu, Mtume anasema uwe na madhambi mithlu zabadul bahar, kama bahari nzima, uelewe huna dhambi mara 100 tu. Hii ina tabu gani? Hata hizo zingine siongezi, hizi mbili tu zinatosha. Ukishazifanya hivyo, dumu katika maisha yako na mambo matano. Jambo la mwanzo, unga kizazi. Usikubali hata mtu mmoja katika familia una chuki naye, una mafundo naye, huyo anakuchelewesha, anatia nuksi maisha yako. Kwa hiyo mtu yoyote kama ni mjinga, mwachie ujinga wake. Wewe mwenye akili muunge. Usiwe na ile kiburi, sasa ndio itakuwa nini? Kwani ananipakula, si niachane naye? Anakupakula kweli. Kwa sababu ukienda kumuunga simaanishi ni mwema. Simaanishi ni mwema. Unajua mahasidi wako ni ndugu zako, kama hujui sasa. Sisi watu wa msikitini tunakujua ulikotoka. Wale wanaokujua umezaliwa, unajua kuna watu wamekugrade katika familia. Wao mahesabu yao wanasema hukupaswa kuwa na gari kama hii, hukupaswa kuwa na kazi kama hii, hukupaswa kupata heshima hiyo. Wao washa kugrade kwamba wewe utazaliwa maskini, utakuwa maskini, au utakufa maskini. Yaani ile miwani waliovaa kukutizama wewe sio miwani aliovaa Mwenyezi Mungu kukutizama. Mahesabu ya Allah kwako wewe mengine na ya kwao mengine kabisa. Binadamu anatizama udhaifu wako ili iwe silaha ya kukudunisha. Mungu anatizama madhaifu yako ili akupe cheo, akupe nguvu. Yaani Mungu yuhibbu lahfani ay dhuafa wal masakin. Mungu anapenda kuwatetea wanyonge mabwana, kama hamjui. Yaani anaodili nao Mungu wanyonge. Kuna mnyonge kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatima, hajui kusoma chenye kuandikwa. Huyo ndo kamfanya mtawala wa ulimwengu mzima. Katizama madhaifu yake. Mungu hakutizami hata darasa la 7 umefika hujafika, Mungu hatizami. Wanaotizama ni watu. Hii nyumba ya kimaskini atakuwa aje na hela huyu? Kaiba tu huyu, umeiba wapi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wanakukosea, anataka uwaunge. Maana utapata tabu, yani yule ndugu yangu kabisa ananiongelea hivi. Sasa wewe tembea naye kwa wema, ufungue yako, yeye ataendelea kuchemsha. Kwa hiyo unga ndugu. Ili jambo la pili. Jambo la tatu, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la nne, yako mengi, niishie la nne, muda hauniruhusu. La nne, naomba usimame qiyamul laili, thuluthi ya mwisho ya usiku. Mimi sikwambii hata sali rakaa 10, naomba usali mbili tu. Ukisalimia shauri yako ni wewe mwenyewe. Nataka mbili tu uzisali, na ninakuonesha zinasaliwaje. Namaliza khutba. Hizi ni bomu hizi. Au masahaba shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa. Hizi raka mbili hizi. Hizi raka mbili si mchezo. Fa idha hazama al-amr, Mtume alikuwa akipata pupa na hofu ya jambo, anakimbilia raka mbili hizi. Upepo mkali ukivuma, anakimbilia raka mbili hizi. Na wewe si umefukuzwa kazi ndugu yangu? Na wewe si umepewa kesi ndugu yangu? Hizi hizi. Haya ni mawasiliano. As-sala hiya alwasila baina al-abdi wa rabbi. Ukisimama usiku sali raka mbili ile kuelekea alfajiri zinaitwa salatul haja. Raka ya mwanzo baada ya suratul Fatiha soma qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili baada ya suratul Fatiha soma qul huwallahu ahad. Zina siri hizi. Kisha toa salamu. Ukitoa salamu ombe ile dua ambayo Mtume anaipenda kuliko dua zote.
Iombe mara tatu. Dua yenyewe rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Iombe mara tatu. Ukishaiomba mara tatu, sujudu tena, japo ulitoka kwenye swala, sujudu tena, sujudu. Yani mja anasogelewa karibu na Mungu, sio katika kiamu wala itidali, sijida. Yani ukitafuta kitu ambacho Mungu anaku, wenyewe wanasema ukisoma Qur'ani unaongea na Mungu kama mimi ninavyoongea na nyinyi, lakini ukiwa ndani ya sijida huongei naye, unanong'ona naye. Sasa pale ukisujudu, anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu afu mkiwa na hisia kwamba fakaminun an yustajaba lakum, hapa lazima ataitikia. Yani Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Ukimtumaini lazima akupe kwa kadri ya imani yako. Sasa pale katika sijida pale, omba unachokitaka kwa lugha unaoijua. Jifunze kupanga maneno ya kumfurahisha Allah. Nikupe siri sasa, usipate tabu, si tuna maneno gani? Chukua maneno ya wasomi. Wasomi wenyewe kina nani? Mitume. Yani yale waloomba na we omba hayo hayo, usiombe mengine. Angalia dua ya Nabii Musa, angalia dua ya Nabii Ayub, angalia dua ya Nabii fulani, na we ingiza mle mle. Nabii Musa si alisema Rabbi mma anzalta ilayya min khairin fakir? Kusema neno hilo tu katika mwezi huu wa Rajab, hilo neno alipolisemea Mtume, kituo cha mwanzo anatoka Maka anaingia Tib. Alipotoka Tiba pale Madina akapelekwa inda shajarati Musa, akaambia sali raka mbili. Atadri aina sallaita, unajua umeswalia wapi? Ambia mshaarifu, mimi sijui. Ambia sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Hapa Musa alisali hapa, akaelezwa dua ile, alipiga hii dua. Unajua baada ile dua ilikuwaje? Alitoka wanted, ataka kuuliwa Musa, anaenda nchi ya Madian, katembea kwa mguu zaidi ya siku 8, njaa. Lakini hii dua ilimpa mambo makubwa, ilimpa mali, ilimpa utume, ilimpa mke, ilimpa uongozi. Hii dua hii ndani ya miaka 10 kaja kumpindua Firauni. Mwanachuoni mmoja simtaji, akasoma Pakistani mpaka anatoka Pakistani anakaribia miaka 50, anakuja hapa Tanzania, anasema ya Rabbi, umri wangu nimesaga nyama zangu nasoma huko, na wanaotoka nje kusoma wafanye hivi. Sasa Mungu, nishapoteza mi timing ya kidunia, nimemaliza darasa la 7 mnazi mmoja, sina lolote, lakini nilikuwa nasoma dini yako. Ndio naingia Tanzania, misikiti yote, kila msikiti una imamu wake, mi utanipa nini? Anasema ndani ya mwezi dua yake dua ya Nabii Musa. Ninavyosema sijui kama kuna nchi hajakanyaga hiyo mwanachuoni. Sasa hivi anatembelea gari analolitaka, ana wake 4, nao ni sehemu ya maendeleo, si haba. Hayo majumba Dar es Salaam usihesabu, Buguruni usiseme. Hizi dua, hii saa imenikosea sana, nakoma hapa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina.